Siku nyingine tena, mtazamaji wangu wa kipindi cha Morning Glory katika television yako nzuri Joy Gospel TV. Nimekuja tena siku ya leo ili kuendeleza mahali ambapo tuliishia siku iliyopita. Kwa hiyo nikuombe twende pamoja tena. Kama unakumbuka, tulijifunza somo linalosema njia za kibibilia za kuikuza imani yako hadi kufikia kiwango cha kumpendeza Mungu. Na tulizungumza mambo ya msingi ambayo yanaweza yakaikuza imani yako. Na siku ya leo tutasogea mbele kidogo ili tujue ni nini hasa kinachotakiwa kufanyika tunapokuwa kwenye imani au tunapomwamini Mungu. Ni nini kifanyike? Kipengele chetu kinasema kwamba ni nini kifanyike ili tuweze kuishi kwa imani. Unaweza ukajifikiria ni nini kifanyike? Ni nini sasa kifanyike? Ha? Unaweza ukajifikiria ukawaza, nifanyeje ili niikuze imani yangu? Siku iliyopita tulizungumza mambo mazuri ya kufanya. Tuliona ya kwamba mwenye haki anaishi kwa imani. Tulizungumza kwamba mtu akimtegemea Mungu, akayaweka maisha yake kwa Mungu, akaamua kumwishia yeye na kujifunza neno la Mungu pamoja na kuomba sana na kuwa mtu mnyenyekevu kwake, Mungu ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi. Na siku ya leo tunapoangalia kipengele hiki, tujue tu ya kwamba tunaweza kujiuliza swali hasa kutoka kwenye maisha yetu ya kwamba maana ya imani kibibilia hasa ni nini? Unaweza kufikiri imani hasa kibibilia ni nini? Lakini hebu ngoja nikupeleke mahali naamini ya kwamba tutaelewana tu na tutafahamu tu. Tunaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 11, kitabu cha Waebrania kinazungumza jambo moja la msingi sana, na unapolisoma hilo andiko usilichukulie tu kawaida kawaida, kwa sababu kuna watu wanasoma Biblia kama wanasoma magazeti. Biblia ni tofauti sana na vitabu vingine. Tunaposoma Biblia tunatakiwa kutafakari, kwa sababu haya maneno yamevuviwa na Roho Mtakatifu, yana maana zingine ambazo zimejificha. Lakini tunaweza kutumia namna ipi hasa ya kutafakari tunapojiuliza swali hili ya kwamba maana ya imani kibibilia hasa ni nini? Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni mstari mmoja ambao unaweza ukafikiri sana na ukaamua kuumiza kichwa ya kwamba imani ni bayana ya mambo. Yaani imani ni kuwa na hakika. Kwanza inazungumza kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Kwanza uwe na uhakika ya kwamba hichi ninachokwenda kukifanya kinafanikiwa, na usiwe na mashaka yoyote. Unakuwa na hakika ya kwamba umekipata hicho kitu na kimefanikiwa wakati bado hujakiona. Ndio kinachomaanisha kwamba imani ni kuwa na hakika. Ni kuwa na hakika ya mambo yasiyo yatarajiwayo. Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Una jambo unalitarajia kwenye maisha kwamba mwaka huu nataka nijenge nyumba, na ramani yake tayari unayo, na unaamini hivyo ya kwamba tayari mimi nyumba nimeshafanya, nyumba nimeshajenga, kwa sababu una imani. Kupitia imani hiyo mambo yanatokea. Ndio maana watu wanaweka malengo, anakuwekea malengo kufikia mwaka fulani au kufikia siku fulani niwe nimeshafanikisha hili na hili na hili. Mipango. Mtu anapolala anaamka ameshapanga mambo yake toka jana kwamba siku ya leo ana ratiba hii hii na hii na hii, na ndicho atakachokifanya. Kwa hiyo imani inakusaidia wewe kuyafikia yale ambayo unayakusudia. Inakusaidia kufikia malengo. Biblia inaposema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na kuwa bayana ya mambo yanayoonekana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kile ulichokifikiria, kile ulichokipanga, kile ulichokiamua tayari kinakwenda kufanyika, na wewe ndio mtendaji mkuu wa hilo jambo. Na ili uifanye imani yako iwe ni bora, iwe ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia baadaye, ni lazima uamini mambo hasa yale ambayo Mungu ameyatamka kupitia neno lake. Unapofuata neno la Mungu, unapomwamini Mungu, unaifanya imani yako ifike kwenye kiwango cha kumgusa Mungu. Hata unapokuwa unaomba, Mungu anapata kujiuliza ni nani hasa anayeomba hapo duniani. Kumbuka Bwana Yesu, mama mmoja aliyekuwa amejiwekea moyoni mwake, amesikia ya kwamba Yesu leo atapita, taarifa zimemfikia, aliweka maazimio kutoka ndani ya moyo wake, leo hii mimi msiba wangu unaondoka. Na alikwenda pamoja na shida zilizokuwepo, pamoja na mazonge aliyoyakuta, lakini alikuwa ameazimia, alipenya penya, aliamua kupita pita, akajaribu kusukuma sukuma kutokana na shida aliyokuwa nayo, kwa sababu kwa desturi za Kiyahudi mwanamke aliyekuwa anatokwa damu kwa muda mrefu hakutakiwa kuchangamana na watu, lakini aliamua kujipenyeza penyeza mpaka akaenda kumgusa pindo la Yesu. Na Mungu unapokuwa na imani, unapofanya tendo la kiimani, Mungu unamgusa. Mungu anapata kujiuliza ni nani ambaye amegusa, anatazama. Bwana Yesu alipoguswa pindo, kuna saini ilitokea, akajua, akauliza ni nani aliyenigusa? Lakini tazama majibu ya wanafunzi, wakasema, Bwana, ni watu wengi hapo wanakugusa, lakini kuna mtu mmoja aligusa pindo la Yesu kwa namna ya tofauti. Na nikwambia kwamba unapomwamini Mungu kwa namna ya imani kutoka ndani yako, Mungu anafanya jambo la msingi sana kwenye maisha yako. Mungu anafanya kitu ambacho kitakufanya wewe uishi maisha ya kitofauti kabisa, uishi maisha ya kitofauti. Na hiyo ndiyo maana ya imani. Na hiyo ndiyo maana ya imani. Tunapoiona hii maana ya imani, tunajifunza na tunajifunza kukuza imani yetu na kumwamini Mungu kwa mambo makubwa na kwa viwango visivyoelezeka. Visivyoelezeka. Kitabu cha Waebrania kimezungumza mambo mengi, hasa ukisoma kuendelea katika ile sura ya 11 utaona mambo yanayozungumzwa kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa sababu kuna watu walimwamini Mungu na wakautikisa ulimwengu. Mungu akawaweka kuwa kumbukumbu. Na sisi leo tunajifunza kutoka kwao kwa sababu wamekuwa kumbukumbu. Asubuhi ya leo ninapozungumza na wewe, weka imani ya kwamba leo nitakapotoka hapa kuelekea kwenye majukumu yangu, ninatamani kumuona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yangu. Na Mungu asiyekuwa mnafiki, Mungu asiyezungumza uongo, hakika atakwenda kukutokea kwenye maisha yako, atakwenda kukutokea na utauona mkono wa Bwana ukikushika na kukuongoza katika njia za maana, na Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mwamini Mungu leo, ninakwambia hakika utauona wema wake na hautapata tabu. Mungu atakuwa pamoja na wewe hata katika mambo yale unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni uzima tena li hai. Biblia inatuambia neno la Mungu, hasa mtu anapoliamini neno la Mungu na kulisoma, mtu huyo hujengewa maisha yenye kujiamini, maisha ambayo anaishi maisha ya kujiamini na kutembea vizuri na Mungu, kwa sababu tayari anakuwa anaelewa Mungu anataka nini. Anaelewa ya kwamba katika dunia hii ninatakiwa kuishije. Ndio maana tunajifunza mambo ya imani. Ndio maana asubuhi ya leo nakwambia tembea na Mungu, mwamini Mungu, ishi na Mungu kwenye maisha yako, utauona mkono wake. Anaposema neno la Mungu lina uzima tena li hai, unapolisoma neno la Mungu linaihuisha nafsi yako, inarudi, inaelewa. Na ushuhuda mmoja, mama mmoja aliyekuwa kwenye imani yake, nikamkuta siku moja amechoka, analia barabarani. Nikamwambia, mama, ni kitu gani kinachokuliza? Akaniambia, mimi nimechoka. Anasema ni bora nife, ni bora, sioni umuhimu wa kuishi duniani, sioni maana kwa nini mimi nilizaliwa. Analaumu, ana malawama mengi. Nikamwambia, mama, usihofu, bado lipo tumaini. Mungu hakukuweka duniani kimakosa. Mungu amekuweka duniani ili ufurahie wema wake. Usilie mama. Nikamwelekeza mambo ya kufanya, nikamjenga katika imani, nikamwambia Mungu anakupenda, hajawahi kukuchukia. Haya unayoyaona ni kwa sababu wapo wanadamu wanaokutendea haya, lakini mwamini Mungu, Mungu atafuta machozi yako. Yule mama nikwambie ya kwamba alirudi akamwamini Mungu, akatulia na afya yake ikapona, moyo wake ukapona majeraha, moyo wake ukawa safi. Nikwambie ya kwamba leo ukimuona amebadilika, amekuwa mtu mpya. Nilivyokuwa ninamuona mwanzo, siku nilipomuona nilimuona ni mtu mzee, amezeeka sana, lakini leo moyo wake una matumaini. Amemwamini Yesu Kristo, amejenga maisha yake, amefanyiwa tumaini jipya. Leo ana raha, ana amani, anaufurahia wema wa Mungu. Ameanza upya, na wale waliomkosea amewasamehe wote. Pia kwenye maisha yako jifunze kuachilia pale unapokuwa umetendewa vibaya. Samehe, kwa sababu Biblia inasema kwamba kisasi sio sehemu yetu. Unapomfanyia mtu kisasi unaongeza matatizo. Bora unasamehe, halafu unaanza upya na Mungu. Na Mungu ajuaye kukutetea atakutetea katika hayo, na wale wanaokufanyia Mungu atashughulika nao. Wewe hutakiwi kurejesha kisasi wala hutakiwi kufanya jambo lolote ambalo linaashiria uvunjifu wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, kuna maneno pale yanazungumzwa. Tunaweza tukayasoma tukaendelea kujifunza katika yale ambayo tunatamani kuyaona. Mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unajua, ukimwelewa Mungu utakuwa ni mtu ambaye umefuzu. Utafuzu. Utafuzu kwa namna gani? Utafuzu katika mazingira yote, kwa sababu neno la Mungu, tunaambiwa neno la Mungu tena linazungumzwa, tunaambiwa neno la Mungu, tunaambiwa neno la Mungu li hai. Unapoliamini neno la Mungu ambalo li hai, linakwenda kuumba uhai ndani ya moyo wako, linakwenda kuuisha, linafanya uhai ndani ya moyo wako. Unaona? Kwa hiyo tena linasema tena lina nguvu. Kwa hiyo mwili wako unapatiwa nguvu mpya, unasonga mbele. Na tena anakuambia tena lina ukali kuliko upanga ukatao wote, ukatao kuwili. Lina ukali. Kwa hiyo linakwenda linatawanya kila jambo lililokaa kinyume katika maisha yako. Linatawanya, lina separate, linaondoa, linaharibu kila kilicho kibaya. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya kila aina. Kwa hiyo Unaposoma neno la Mungu litakuonyesha namna ya kutambua makosa unayofanya, namna ya kutembea na Mungu kwa namna ya tofauti. Litakuonyesha ni wapi unatakiwa kufanya nini na ni wapi unatakiwa kuacha kufanya nini. Mungu atakuelekeza katika neno lake. Lakini neno la Mungu ndilo kweli, ndicho kitu kinachotakiwa kuaminiwa, neno la Mungu. Lakini sio hivyo tu, imani ya kweli haiumbishwi na mabadiliko ya hali ya hewa. Hapo unatakiwa kutafakari vizuri. Tunapojifunza imani ya kumpendeza Mungu hata kufikia kwenye kiwango cha kumpendeza Mungu, lazima tujadili na tutafakari, tuangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kuyumbisha imani yako. Lakini imani ya kweli huwa haiyumbishwi na mabadiliko yoyote. Hata kama kuna mtu atakuja atakukasirikia na kukutukana, mtu mwenye imani yeye huwa anabariki, anasema Mungu akubariki, asante sana, nashukuru kwa sababu nimeyajua haya. Wewe ni mtu si wa lawama, utakuwa ni mtu wa kubariki. Lakini pia hata kama kuna jambo ambalo lingine limepita vibaya kwenye maisha yako, wewe hautakuwa mtu mwenye kuhuzunika. Bado utasimama, utasema hata katika hili nitapita, kwa sababu Mungu anayekutetea yu hai, yu hai, na neno lake li hai, liko tayari kukutengeneza na kukubadilisha ukawa mtu sahihi. Lakini pia kitu kingine, imani hutuwezesha kuwa na uwezo wa kumtegemea Mungu zaidi. Hautategemea mawazo ya watu, hautategemea nani kasema nini. Utarudi kwenye neno la Mungu, kwa sababu Biblia hii tunayoisoma ni neno la Mungu ambalo limevuviwa, lina kila majira na nyakati, halipitwi na muda, wala halijawahi kubadilika, wala halina mabadiliko. Limezungumza maisha ya mwanadamu kutoka azaliwe mpaka mwisho wake. Mungu ni wa tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kumtegemea Mungu. Na siku ya leo tutaishia hapo. Tutakuja kuangalia siku nyingine asili yake, na tutakwenda na mafundisho mengine, tutaangalia asili yake ni nini. Lakini bado tupo katika eneo hilo la somo letu la leo ambalo tumeianza siku iliyopita. Wasema kwamba njia za kibiblia za kuikuza imani yako hadi kufikia kwenye kiwango cha kumpendeza Mungu. Leo tumejifunza namna ambavyo imani inaweza ikatufanyia matokeo mapya kwenye maisha yetu. Na Mungu ambaye anajua kubariki, ninaamini ya kwamba hata kuacha bure, lazima atakuwa pamoja na wewe. Asubuhi ya leo natamani nikuombee tena. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi kama hiki. Umefungua leo Joy TV Gospel, umekutana na maneno haya. Mimi nikuhakikishie kuwa Mungu anayejua kuponya na anayejua kubariki atakwenda kubariki leo. Na kama hujaokoka, ni muda wako. Biblia imetuambia, imezungumza kwa uwazi sana. Imesema siku inayokubalika au wakati unaokubalika ni sasa. Ni wakati wako mzuri sasa wa kufanya maamuzi. Mpe Yesu maisha yako, na Yesu anayeweza kukuponya na kukubariki yuko tayari. Na utakapoamka asubuhi ya leo kuelekea kwenye majukumu yako, nikuhakikishie kuwa Mungu atakutazama kwa namna ya tofauti, na Mungu atakujalia baraka na neema za tofauti katika siku ya leo. Hebu nikuombe ufunike macho yako na unifuatishe maneno ambayo nitakwenda kusema, na utakuwa unafuata nyuma yangu. Na Mungu anayeweza kukuokoa na kukuweka huru anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Utaona tofauti. Hebu sasa fumba macho yako, na kama uko kwenye mazingira ambayo sio sahihi, weka vizuri, ili kusudi maana nguvu ya Mungu inaweza kushuka katikati yako na ukajikuta huelewi kitu gani kimeendelea. Lakini Mungu hatakuaibisha, atakutendea mema.
Funika macho yako nikuombee. Kama hujaokoka, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, fuata nyuma yangu. Fuata nyuma yangu. Ninaposema Bwana Yesu, na wewe fuatisha yale ambayo nayaongea. Bwana Yesu, niko mbele zako alfajiri ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutendea na makosa yangu yote niliyoyafanya. Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimeamua kubadilika. Nimeachana na ubaya pamoja na mambo yasiyofaa. Nimeamua kukufuata wewe leo kuanzia asubuhi ya leo. Bwana Yesu, badilisha mawazo yangu, badilisha akili zangu, badilisha ufahamu wangu, nikuamini wewe kwa kiwango cha kupendeza. Asante Yesu kwa sababu umenipokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha waendao mbinguni. Kuanzia leo mimi ni mwanao, nitakufuata siku zote za maisha yangu na sitafanya dhambi tena kwenye maisha yangu. Nimeamua kukufuata wewe Bwana. Asante Yesu kwa wema wako. Asante Yesu kwa uponyaji unaonipa. Asante Yesu kwa sababu ulinifia msalabani. Ninakushukuru e Bwana, ninakutukuza katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Fumba macho yako nikuombee sasa. Inawezekana unapitia changamoto ngumu. Nikwambie kwamba asubuhi ya leo Mungu anakwenda kukuponya kabisa, na utakapoelekea kazini kwako, na neema ya Mungu utaiona ikiwa juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninamsogeza mtazamaji wa televisheni hii sasa, Joy Gospel TV, katika kipindi cha Morning Glory. Katika jina la Yesu ninamuombea neema juu yake, ninaombea maisha yake, ninayaweka mikononi mwako Bwana, ukambariki, ukamponye, ukamuishe, ukamtakase katika jina la Yesu. Futa makosa yake na kila sababu mbalimbali ambazo zimemsababisha ameingia katika maeneo ambayo yasiyofaa. Mungu, wewe ni Mungu unayebariki, Mungu unayeponya. Katika jina la Yesu ninaamuru matatizo na mikosi yote isije kwake kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kila nguvu za giza, ninakemea kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake kuanzia leo, akapokea uzima, ushindi anapokuwa kazini, ushindi anapokuwa katika maeneo yote, ushindi anapotembea kila mahali, ushindi katika jina la Yesu. Baba, onekana juu ya maisha yake. Ninatamka neema juu yake, ninatamka baraka juu yake, ninatamka ushindi juu yake, ninatamka kupendeza maishani mwake, ninatamka aishi maisha ya imani katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo watoto wako umetupa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mtumishi wa Bwana, nikushukuru kwa kusikiliza kipindi hiki, na kama ungetamani tuwasiliane, ninapatikana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God pale ZICC Kariakoo. Ninaitwa Mchungaji Joseph Ruchagula Missungwi, na ukitamani kuwasiliana na mimi tumia namba zifuatazo: 0773 90 91 20, 0773 90 91 20. Utanipata na tutazungumza. Inawezekana una mambo yako ya siri utamani mtu mwingine anajue, na sisi wachungaji tunatunza siri za watu. Njoo tuzungumze, nipigie, usinibipu, nipigie, tutazungumza. Na Mungu anayejua kutengeneza mazingira atakutengenezea mazingira mazuri. Nikutakie siku njema, nikutakie asubuhi njema, na Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bye bye.